Kazi yangu ni utangazaji na nikitupia pamba za nguvu kama hivi najisikia nimetokelezea fresh time yote. Hata wewe pia unaweza kupata kama hizi kwenye maduka ya Splash na Max kwenye GSM Mall za Msasani au Pugu Road, Dar es Salaam.
Wakati tukiwa bado tupo katika hospitali Mwananyamala, niko na ndugu wa marehemu Sam, yani ni mjomba wake, mtu ambaye alikuwa akiwalea. Sasa tufahamu tunapoenda, tunapoelekea, mazishi itafanyika katika kijiji gani na baadhi ya vitu. Mzee wangu, heshima yako.
Nashukuru.
Pole.
Shapo.
Kwa mtu ambaye asifahamu kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Saidi Yanga.
Saidi Yanga, ambaye alikuwa ni mjomba marehemu.
Mjomba marehemu na mlezi wa marehemu.
Okay. Mlezi kwa maana kwamba ulikuwa wewe ndio ukiishi naye.
Ndiyo.
Toka kwa akiwa na umri gani?
Akiwa kama na umri sikumbuki kwa sababu ni muda mrefu, lakini wakati akawa amesha darasa la 4 akawa ndo akawa amekuja kwangu mimi.
Okay.
Kwa hiyo hawa mimi naona kama ni wadogo zangu. Kwa hiyo mimi natoa huduma kwa niaba ya wale wote kwa sababu hawana baba wala mama.
Wako wangapi kwa Sam?
Hawa walikuwepo wengi, lakini kwa sasa hivi waliobakia sasa hivi ukitoa na huyu marehemu wamebaki kama watatu.
Watatu. Sawa. Kwa mtu asiyefahamu, tunatoka hapa watu kinachofahamika tunaenda kufanya mazishi Bagamoyo. Itakuwa ni sehemu gani?
Mazishi hatufanyi Bagamoyo, tunapitia Bagamoyo. Mazishi tunafanya sehemu moja inaitwa Kiwangwa kwenye mananasi.
Kiwango. Okay.
Hapo ndipo tutapokwenda kulaza mwili wa marehemu Salum Mohamed Salim, ambapo ndipo alipolala mama yake mzazi na ndipo alipolala mjomba wake. Kutoka huyo mjomba wake ndo naingia mimi, kutoka huyo marehemu dada ndo naingia huyo marehemu, afu naingia mimi.
Sawa, labda kwa haraka haraka kuna watu wangependa kufahamu kuna umoja wa wasanii ambao upo labda umejitolea kushirikiana na nyinyi au kwenye kulishika hili kwa pamoja kuhakikisha linasonga. Kuna namna yote umefahamu labda kuna wasanii, kikundi au watu?
Mimi nadhani kwamba toka tukio lilipotokea wasanii na media mbalimbali kwa kweli tuko pamoja, tunashikiana vizuri sana.
Sawa, mimi nikushukuru sana.
Wala haina matatizo yoyote. Sasa kama ni matatizo ni hapa na pale, unajua watu mnapokuwa wengi basi na mengi huwa yanakuwepo, lakini asilimia 90 nadhani kwamba zoezi limekwenda salama kuanzia wasanii, media zote.
Sawa.
Kwa kweli nashukuru, natoa shukrani zangu kwa wale wote waliohusika, pamoja na viongozi wenu, pamoja na nyinyi mliokuwa mmediriki kuja kuonana na mimi.
Nikushukuru sana mzee.